Hadithi nyingine kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, hakika kwenye kula daku kuna nini? Kuna baraka. Kwenye daku kuna nini? Kuna baraka. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanafungaga walagi daku, unakosa thawabu za sunna hii, eh? Kwanza kukula unakula mwenyewe, unafaidika mwenyewe, eh? Alafu na pia unapata thawabu. Yaani mtu mashaallah, wallahi dini nyepesi sana kabisa, eh? Kula ule wewe alafu upewe na thawabu. Unasikia hiyo? Yaani ni mfano mtu ufanye kazi kazi yako, biashara biashara yako, faida ni faida yako, alafu na wakulipe mwisho wa mwezi. Tayeb, wewe unakula daku, wewe unakula daku alafu na unapata thawabu za kutekeleza sunna ya kula daku. Tayeb, Mtume anasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni na kwa hakika kwenye kula daku kuna nini? Kuna baraka. Tayib. Wala yusamma al-aklu sahuran shar'iyyan illa idha tawafara fihi amrani. Jamani, chakula, unaona chakula ili kiitwe daku hakiwezi kikaitwa daku isipokuwa pindi ambapo patapatikana mambo haya mawili. Daku kama daku haiitwi daku isipokuwa papatikane mambo haya mawili. Jamani, tusikilizane vizuri, maana kuna watu ambao wanakulaga daku za mchongo kwenye Ramadhani, wanakula daku ya mtu anajua eti alikula daku, kumbe hakula daku, amekula tu chakula tu, yani hicho kinahesabiwa kama ni chakula tu katika vyakula vingine, lakini sio daku. Sisi tunaelewana vizuri. Ili chakula kiitwe daku ni lazima pawepo mambo haya moja katika, yani maana mambo mawili yawepo, sawa, ndio tunasema hii ni daku. Tayib. Unasema? Asubiri kwanza kidogo tumalize kuzungumza hili. Tayib. Daku haiitwi daku isipokuwa kwa mambo haya, kwa mambo mawili. Tayib. Jambo la kwanza, niyatu saumi ba'dahu, nia ya kufunga baada yake. Nia ya kufunga baada yake. Wewe kesho hauna ratiba ya kufunga wala hauna mpango wa kufunga wala hautofunga, kisha unaamka usiku na misoso, ewe uko unakula nini? Niko nakula daku. Daku utafunga kesho? Hapana. Hiyo sio daku. Daku uamke kula, hiyo itaitwa daku. Chakula ambacho umeamka kukila kitaitwa daku ikiwa kwamba uko na nia ya kuamka na swaumu au uko na nia ya kufunga baada yake. Sisi tunaelewana vizuri? Sio hautofunga alafu unakula tu unasema eti hii ni daku niko nakula. Hiyo haiitwi daku, ni chakula tu, chakula cha kawaida. Sawa. Jambo la pili, akluhu fi waqti sahari, kukila hicho chakula wakati wa nini? Waktu sahari. Wakati wa sahari ni wakati gani? Ni ule wakati ambao unakaribiana na alfajiri, bi maana ule wakati wa kabla ya alfajiri. Wakati wa kabla ya nini? Wakati wa kabla ya alfajiri. Fa in ukila qabla dhalika fahuwa ashaun la sahur, ikiwa kwamba utaliwa chakula hicho kitaliwa kabla ya waktu sahari, hicho hakiitwi daku, hicho itakuwa ni chakula cha usiku, hakiitwi daku. Hicho hakiitwi daku, kitaitwa tu chakula tu cha usiku. Sawa. Hizi daku zetu za leo ni aje? Mtu anakaa, wanakaa wanapiga story, wametoka kusali tarawih, wameweza kusali salatu tarawih, wanabaki wanapiga story mpaka saa 7 ya usiku, kisha wanakonga moto, wanasonga ugali, wanakula, tumekula daku. Hiyo sio daku, hicho ni chakula cha usiku. Hiyo sio daku, ni chakula cha usiku. Na wakati mzuri, wakati wa kisunna wa kula daku ni waktu sahari, wakati ule wa usiku, ule usiku wa mwisho mwisho, thuluthul akhir, theluthi ya mwisho ya usiku. Sawa, tutakuja kusoma hapa katika hadithi, tazama daku ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Sawa, Kutoka kwa nani? Alipokea kutoka kwa nani? Kwa Zaidu ibn Thabit radhiyallahu anhu. Anasema ya kwamba Zaid ibn Thabit anasema tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikula daku pamoja na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama ila salati, baada ya kula daku, nasikia atumikisha thumma, kisha tulikula daku na Mtume, kisha akasimama kuielekea swala. Swala gani? Ya alfajiri. Amemaliza kula daku akafika anaenda kuswali. Qala Anas, Anas akasema, anamuuliza Zaid ibn Thabit, anamuuliza anasema Anas ibn Malik anasema qultu li Zaidin, nilimwambia Zaid, maana anamuuliza swali, nilimwambia Zaidi, kam kana baina al-adhani wasahuri, bimaana ni kiwango cha wakati, kiwango gani cha wakati ambacho kilikuwa baina ya adhana na kula daku. Wewe kula daku na Mtume, wakati mlianza kula daku na Mtume anasema kwamba kisha mkafanya wakati wa swala ukafanya nini, ukaingia baina ya adhana ya alfajiri na daku ya Mtume palipita muda wa kiasi gani? Palikuwa muda wa kiasi gani? Sikiliza jibu la Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit anamjibu anasema qadru 50 aya, kiwango cha aya 50. Kiwango cha mtu kusoma aya ngapi? Kiwango cha mtu kusoma aya 50, qadru 50 aya. Qala alulama, maulama wanasema ya kwamba ayu mutawassita, yani bi maana wakati ambao sio mrefu wala sio, yani kati kwa kati, sawa, la tawilatan wala qasira, ambao sio mrefu wala sio mfupi, sawa, la sari'atan wala bati'atan, sio haraka haraka wala sio polepole, yani bi maana aya 50 ambazo zimesomwa kwa hali ya kawaida. Maana mtu kusoma aya 50, mtu akisoma aya 50 inamchukua dakika ngapi? Kwa kisomo cha kawaida itamchukua dakika ngapi? Aya 50. Tena aya ambazo zenye sio ndefu wala sio fupi, bana aya za kati kwa kati, aya 50 inachukua muda kiasi gani? Huo ni muda mrefu ambao unakuwa uko baina ya hizo ya huo wakati. Bila shaka hakuna muda mrefu, si ndio ndugu yangu? Tunakuja kuona ya kwamba daku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama haikuchukua muda mrefu mpaka pale ambapo alfajiri inapoingia. Maana Mtume alikuwa anamaliza kula daku wakati wenye unapita baina ya huu wakati mpaka alfajiri ingie, yani maana ni kiwango cha mtu kusoma aya 50. Lakini sisi Mtume kula daku kuanzia saa 7 ya usiku, alfajiri saa 11. Hii ni daku, ni chakula cha, hii ni dine, chakula cha usiku, sio daku. Hii ni chakula cha usiku, sio daku. Daku ya kisunna ni ile ambayo wakati wake unasogeleana na wakati wa alfajiri, waktu sahari. Na ndio maana ikaitwa as-sahur, ikaitwa daku, ikaitwa neno as-sahur, ikaambatanishwa na waktu sahari. Sisi tumeelewana vizuri ndugu zangu. Sasa zile daku daku zetu za mchongo mchongo tuziache ndugu zangu, daku za mchongo tuziache, sawa? Tukule daku kama alivyokula Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukikula hiyo daku ya kisunna, Mtume anasema fa inna fi sahuri baraka, kwenye daku kuna nini? Kuna baraka ndani yake. Kwenye daku kuna nini? Kuna baraka. Tayib, naam. Adhan.